Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba amesema zaidi ya ekari 2500 za hifadhi ya mazingira nchini zinateketea kila siku na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuharibu vyanzo vya maji. Makamba ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani ambayo kitaifa itafanyika wilaya ya Butiama mkoani Mara ili kuenzi mchango wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika utunzaji wa mazingira. Anet Andrew anatuarifu zaidi.
Likielekea katika uchumi wa viwanda, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba anatoa angalizo kwa jamii na uzalishaji wa viwanda nchini kuhakikisha maendeleo ya viwanda hayaathiri mazingira asilia. Makamba anabainisha kuwa kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira nchini.
Kubwa ni misitu inateketea kwa kasi kubwa sana. Ekari karibu 2500 zinateketea kwa siku. Na ukikata misitu kwa kasi hiyo, kwa sababu vyanzo vingi vya maji viko kwenye misitu, unapata changamoto ya vyanzo vya maji. Mito inakauka na kupotea kwa kasi kubwa sana. Sumu ya viwandani inamwagwa kwenye mfumo wa ekolojia na kuingia. Malisho yanapungua, mabadiliko ya tabia nchi, malisho yanapungua, mifugo inaathirika. Uzalishaji kwenye kilimo unapata changamoto kutokana na mvua kutokutabirika.
Aidha, anaeleza kuwa katika kuadhimisha siku ya mazingira nchini ambayo inafikia kilele chake tarehe 4 mwezi Juni mwaka huu, Watanzania wataingia bure katika mbuga za wanyama.
Tulichofanya tumefufua mfuko wetu wa mazingira ili tuwe na nyenzo hii ya rasilimali fedha. Kwa hiyo baada ya hapo mambo mengine yataendelea kufanikiwa. Lakini changamoto kubwa zaidi ni uelewa wa watu kuhusu gharama za uharibifu wa mazingira, kuhusu wajibu wao kwenye kuhifadhi mazingira. Ndio maana tumefanya juhudi kubwa kama hizi za Butiama kwa kuwafikia watu wengi zaidi ili tuongeze uelewa na tuweze kupata manufaa.
Kauli mbiu ya maadhimisho haya ambayo kitaifa yanafanyika Butiama mkoani Mara ili kuenzi mchango wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyofanya katika utunzaji wa mazingira ni hifadhi ya mazingira, mhimili wa Tanzania ya viwanda. Anet Andrew, TBC, Dar es Salaam.